Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu na wasiokuwa Waislamu, wa Tanzania na Waafrika wote kwa ujumla, kwanza sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu. Ndugu zangu, leo na kujieni na mada hii, mada ambayo siku za karibuni hivi nilitoa video moja ambayo kwanza sababu za kuitoa hiyo video ni maneno ambayo yalinifanya nitoe ni baada ya kusikia kashfa ambayo aliitoa miongoni mwa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye ni Lema, Godbless Lema. Godbless Lema akiwa katika mkutano maeneo ya Temeke amenukuu baadhi ya maneno ambayo binafsi kwangu mimi nimeona ni kashfa. Katika maneno aliyosema, anasema kwamba wapo mashehe ambao kwamba inaonekana wanaunga mkono harakati za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini yeye katika kebehi akasema kwanza hao mashehe wenyewe mimi nakula nao kitimoto. Maneno haya mimi binafsi nimeona maneno ya dharau sana. Katika sakata ambalo tunaliona linaendelea la mkataba wa DP World ambao ni nchi ya Tanzania pamoja na nchi ya Dubai ambao wameingia mkataba wa kuendeleza bandari yetu ya Tanzania, kuna maneno mengi sana yamesemwa. Mimi sikuwa msemaji, nilikuwa nasikiliza pande zote na kuangalia serikali inasemaje, kuangalia wapinzani na wale wenye kupinga wanasemaje. Lakini binafsi nikajiridhisha baada ya kusikiliza maelezo mazuri ambayo yametolewa na wataalamu wa mambo ya kisheria kwa upande wa serikali. Binafsi mimi moja kwa moja nikawa nimejiunga kukubaliana na mkataba uendelee, kwa sababu mkataba ule una manufaa kwa nchi nzima, si kwa sehemu fulani ama kwa mtu mmoja. Lakini katika mambo ambayo nimejifunza ni kwamba mkataba ule wa DP World unaonekana kwamba una faida kubwa kuliko mikataba ambayo ilishatangulia. Mfano, kulikuwa na mkataba wa TICS ambao wamemaliza muda wao. Lakini baada ya hapo ni kwamba sisi kama Waislamu, na mimi ni kiongozi na mimi ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam wa taasisi ya Al-Maldi Islamic Propagation Center hapa hapa Dar es Salaam. Lakini katika mambo ambayo nimeyaona ni muhimu ni kwamba kadi tunavyoangalia hali ya kiusalama ni nzuri, lakini kuna watu wanataka kuichafua. Nimeona maneno ambayo Tundu Lissu amemtukana mama yetu. Sisi yule tunamuita mama si kwa maana tu ni rais, lakini kwa sababu ni mama ana watoto, ni mama ambaye anajiheshimu na ni mama ambaye anajistiri. Hatumuheshimu kwa sababu ya Uislamu wake tu, hapana. Yeye ni mama na mama anapaswa kuheshimiwa kama mama wengine. Kwa hiyo ukiacha kuwa rais, lakini kuna maneno ambayo yamezungumzwa hafai hata kuyasema, ambao mama yetu anatukanwa, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama viongozi wa dini, kama tutakaa kimya, itaonekana sisi tunaonekana ni wapuuzi, hatuna akili. Kwa sababu gani? Mama huyu baada ya kuingia kuapishwa kuwa rais, jambo la kwanza ambao alianza nalo kwanza ni kuwaweka watu wawe huru, vyombo vya habari viwe huru. Tumeona pia mpaka mikutano ya siasa ambayo ilizuiwa, watu walikuwa hawaruhusiwi kusema. Hata hao kina Lema unaowaona wanamtukana mama, walikuwa wanazungumzia chumbani tu. Walifikia mahala wa kukimbia nchi, lakini leo wanamtukana mama bila hata fadhila ambazo mama alizifanya za kuwatoa wale ambao walikimbia nchi na kuwarudisha katika nchi yao. Kwa maana mama ni mtu muungwana, ni mtu mwadilifu, anawaheshimu watu. Tumeona Tundu Lissu alikutana na mama wakapeana mikono, akaambiwa arudi Tanzania baada ya kukimbia mafichoni, baada ya kupata ajali ya kupigwa risasi. Mama ndio mtu wa kwanza alienda katika hospitali pale Nairobi kwenda kumuona wakati alipigwa risasi. Lakini hiyo haitoshi, fadhila zile zote inaonekana hakuna chochote. Lakini katika mambo ambayo pia yamenichukiza, tumeona Mbowe kuna maneno amezungumza, tena ndio mtu wa kwanza sana, anasema Wazanzibari wanaiuza nchi, na akadai, akauliza, akahoji, akasema mbona hawakuuza bandari yao ya Zanzibar? Nikajiuliza maswali, hivi Mama Samia wakati anaalikwa na Mbowe katika mkutano wa kina mama ule wa Chadema, alikuwa anamwalika kama Mzanzibari ama alikuwa anamwalika kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Imekuwaje leo katika mkataba maelezo yake yaseme Wazanzibari wanaiuza nchi? Je, alipomwalika katika mkutano wake yeye na ambao uliandaliwa na kina mama wa Chadema, na akamwalika na mama kweli akaja kama rais, akaja akahutubia pale na wametoka wakiwa wote wako salama. Alimwalika akiwa Mzanzibari ama alimwalika akiwa Mtanzania? Ni kuonyesha ndugu zetu hawa hawana lengo zuri, na hawa wanatafuta chokochoko ili ikiwezekana nchi hii ichafuke. Wao wana uwezo wa kukimbia kwenda kwa mabwana zao kule, Wakaenda wakajificha, lakini sisi tuliobaki hapa hatuna uwezo wa kukimbia. Kwa hiyo naitaka serikali, naiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu hii ya 6 wawe makini sana watu kama hawa. Na inawezekana uhuru ambao wametoa serikali imepitiliza sana, kwa sababu wenzetu wamefikia hatua kuna maneno ambayo tunawasikia maaskofu wanayazungumza ni maneno ya hatarishi sana. Ndugu zangu, nawakumbusha tukio moja. Kipindi cha Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, sisi tuliwahi kupingana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa katika mambo ya sensa. Kwa nini tulipingana naye? Tulipingana kwa sababu tumeona kwamba kuna upendeleo katika nchi yetu, kwamba hata ajira, wenye ajira wengi wanakuwa sio Waislamu, wenzetu wanapewa ajira kwa kiwango kikubwa sana. Unapoona zimetolewa ajira kwenye watu 200 utakuta Waislamu wawili au watatu. Tukaona kwamba hakuna uwiano, na hii baada ya kuhoji sana katika mihadhara mbalimbali tukaambiwa kwamba hapana, nyinyi Waislamu ni wachache, na ndio maana mnaona idadi ya waliokuwa serikalini wanakuwa ni Wakristo ni wengi. Na ndio maana tukailazimisha serikali kwamba katika ile mchakato ule wa sensa kwamba lazima tuweke kipengele cha dini. Na hiyo tukakubaliana Waislamu wote katika harakati za Sheikh Ponda kipindi kile. Tuliweza kukubaliana kwamba lazima tuwashawishi Waislamu wasishiriki sensa. Kwa nini tulimpinga Kikwete wakati ni Muislamu? Ili sije kaonekana kwamba sasa hivi labda tunamtetea Mama Samia kwa sababu Muislamu wenzetu, sio kweli. Na ndio maana kipindi hicho tuliwahi kutoa vipeperushi. Mimi binafsi niliwahi kutembea katika ardhi, nilipangiwa kwenda mkoa wa Lindi. Tena bahati nzuri na kumbukumbu ya vipeperushi hapa, na kumbukumbu ya vipeperushi ambavyo vilitolewa kwa ajili ya kuwashawishi Waislamu wasishiriki sensa. Lakini pia kingine, tulikuwa na vitabu maalum ambao kimeandikwa sababu ya Waislamu kutoshiriki sensa mwaka huu wa 2012. Hii ni kumbukumbu, kitabu hiki hapa. Kwa hiyo kwa nini tulimpinga Kikwete wakati ni Muislamu? Na kwa nini tunamuunga mkono Rais Samia? Unaona, watu wakaona labda tunamtetea kwa sababu ya dini yake. Sio kweli. Lakini sisi tunachopinga ni dhuluma. Kitu ambacho nataka niwakumbushe Watanzania wenzangu, ambacho hii serikali iwe makini. Tuliona kipindi cha Kikwete ilifikia mahala kwamba hata yani serikali inafanya mambo kwa miongozo ya maaskofu. Kwa nini nasema haya? Tukumbuke tukio ambalo Rais Kikwete aliwahi kutangaza kufuta misamaha ya kodi kwa taasisi za kidini wanapoingiza bidhaa zao katika nchi. Ulifutwa ule msamaha wa kodi kwa taasisi zisizokuwa za kiserikali kwa sababu maalum. Na Rais Kikwete alizungumza, nakumbuka hilo. Lakini cha ajabu, rais alitangaza kufuta ile misamaha ya taasisi za kidini kwa sababu kuna watu walikuwa wanaingiza madawa ya kulevya kupitia kufutiwa kodi, na watu walikuwa wanapitisha mizigo yao ambao hata mizigo haramu ilikuwa inapita. Tumeona matukio kama hayo na yaliweza kuainishwa na rais alitangaza kukataa kwamba lazima tufute kwa sababu kuna watu wanaingiza madawa ya kulevya kupitia fursa hiyo ya kufutiwa misamaha ya kodi wanapoingiza bidhaa zao. Kwa hiyo hili baada ya kutangazwa tunashangaa. Ukitaka kujua kwamba nchi ilikuwa inaongozwa kwa miongozo ya maaskofu. Tuliona aliitwa waziri kipindi kile, simsemi kwa vibaya, alikuwa ni Mizengo Pinda. Aliitwa na jopo la maaskofu, akakalishwa kikao, akaambiwa nenda kamwambia rais wako kwamba kuanzia leo tunataka misamaha ile ya kodi ya taasisi za kidini irudishwe kama ilivyokuwa. Na ni kweli baada ya hapo tunaona waziri alienda kutangaza bungeni kwamba misamaha ya taasisi hizi zisizokuwa za kiserikali, taasisi za kidini, misamaha ya kodi imerudishwa kama ilivyokuwa zamani. Tukaona kwamba wanakinzana, yeye rais ametangaza lingine, waziri mkuu anatangaza lingine. Hii ni kuonyesha wazi kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika katika nchi hii kwa miongozo ya maaskofu. Kama hiyo haitoshi, leo tunashangaa kwamba Mama Samia anaambiwa ameuza nchi kwa sababu tu mkataba ambao waliokuja ni Waarabu. Tumeona kwamba ili isionekane kwamba tunaona wenzetu wanaleta chokochoko za kidini. Vipi leo tunaona Chadema imefika mahatua katika chaneli yao ile ya Chadema wametuma klipu ambayo inaonyesha kuna mtu anaongea kwa kejeli kwamba mama sijui ameuza maji ya chumvi akamuuzia Sheikh Muhammad. Tena anaongea kwa kejeli. Sasa unaposema Sheikh Muhammad maana yake amekusudia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mtume wetu, tunaona na yeye anaguswa. Lakini hao ukiwauliza wanasema oh, wanasingizia Chadema ni chama cha kidini. Vipi katika chaneli yenu mnatuma klipu ambazo video ambazo zinaashiria kuwakashifu Waislamu? Alafu wakiulizwa wanasema sio kweli, chama chetu sio cha kidini, CCM wanatumia mbinu. Na kuambia Muislamu ambao unanisikiliza, Muislamu wa mwaka huu sio wa miaka ile. Hakuna Muislamu ambaye anaweza akatumiwa na Chadema katika miaka hii. Labda hao ambao wanatangazwa kwamba anakula nao kitimoto ndio huenda labda ndio tunaona wanasimama kuitetea Chadema na kutetea kwamba sio chama cha kidini. Lakini kwa haya anayoyazungumza, ushahidi unaonyesha wazi kwamba chama cha Chadema si chama ambacho kina malengo ya kisiasa, ila kina mlengo mwingine ambao uko nyuma ya kanisa.
Na ndio maana tunaona maaskofu wengi wanaunga mkono. Na hapa mimi nina mashaka, huenda kupitia bandari ilivyokuwa mkataba ule wa TICTS, inawezekana kwamba maaskofu walikuwa na vitu vya haramu wanavipitisha kupitia bandari yetu, na ndio maana jambo hili wameishupalia kuisimamia Chadema isimamie muongozo huo wa kanisa kuonekana kwamba wanapinga mikataba. Na ndio maana tunamuona yule kuna babu mmoja hapo anaitwa Dr. Slaa. Dr. Slaa tulimuona mwaka 2010, yeye makanisa mengi, baadhi ya makanisa mengi yalimuunga mkono ili aweze kuwa rais, na tulifikia hatua kwamba hata Waislamu tukabadilika, jambo ambalo pia Lema amelitaja kwamba Waislamu mwaka 2010 walipiga kura maslahi kumuunga mkono Kikwete. Ni kweli tulifanya hivyo. Kwa sababu gani? Inaonekana kwamba kanisa lilikuwa linamtaka askofu mwenzao yule Dr. Slaa, kwa sababu ni askofu si ni padili, wakataka wamweke madarakani. Tukaona nchi hii ikiongozwa na padili kwa mlengo huu tunaweza tukaangamia. Kwa hiyo leo baada ya mwaka 2015 chama cha Chadema kumchagua Lowassa ili aweze kugombea urais, akakimbia. Leo tunashangaa eti kaacha ubalozi, anakuja kuanzisha harakati za kusema eti anataka kuikomboa nchi. Nchi gani anataka kuikomboa? Kwa hiyo hapa kuna mambo ambayo yanafanyika kinyume ya pazia, ni kwamba hawa lengo lao si mradi wa kisiasa, isipokuwa wenzetu wana lengo lao la kutaka kuanzisha chokochoko na vurugu zikaanza katika nchi yetu, kwa sababu wao wanasema kukimbilia. Na washauri wa Tanzania, tunatakiwa tuwe makini, tuwe makini sana na watu kama hawa. Sisi tunapenda siasa. Mimi mwenyewe ni mwanasiasa pamoja ni kiongozi wa dini, lakini mimi nishagombea nafasi ya udiwani mwaka 2015, nimeshagombea nafasi ya udiwani mwaka 2019 uliokuwa uchaguzi wa marudio katika kata ya Tungi Kigamboni hapa. Nilirudia japo niliweza kunyang'anywa zile fomu za uchaguzi nikiwa karibu na kituo cha kufanyia usajili wa kusajiliwa kwa ajili ya kuingia katika kupiga kura katika kituo cha hapa hapa Kigamboni. Kwa hiyo nilinyang'anywa pale mbele, tena kuna kituo cha polisi pale pale. Lakini harakati kama hizo haikunivunja moyo. Lakini potelea mbali, kwa sababu ni katika mambo ya kisiasa sikuweza kumlaumu yoyote, kwa sababu ndio wenzetu walikuwa wamejipanga. Lakini kama haitoshi, pia mimi nimegombea pia katika uchaguzi mwaka 2020 kata ya Vijibweni. Niligombea japo kura zangu hazikutosha. Kwa hiyo na mimi katika siasa nimo. Sasa kuna watu wanasema, kuna watu waliniambia inawezekana masheha hawa ni njaa. Nikawaambia, nikawajibu baadhi katika mitandao kwamba Mwenyezi Mungu kabla hajamuumba Adamu alitanguliza chakula, anajua kwamba anaowaomba atakuwa na njaa. Kwa hiyo kuwa na njaa mimi wala sio tatizo. Ninaenda katika kitu ambacho Mungu ashakipanga, na ndio maana Mungu alitanguliza chakula ndio watu wakaja baadaye. Kwa hiyo mimi sikuona kama ni tusi kwangu. Wengine wakasema ushapewa pesa. Sasa mimi niseme nishapewa sasa. Nishapewa. Lakini lengo la mimi hapa ni kutetea haki. Hatuungi mkono vurugu. Mimi bado nipo chama cha CUF. Bado nipo ni chama cha CUF na huenda nikagombea tena, lakini katika hili mimi siasa nimeweka pembeni kwa sababu naona tuna mazingira ya kuchafua nchi, na kama sisi kama viongozi wa dini tutawaachia watu waweze kuchafua nchi, hapata kalika hapa. Baadaye tunaonekana sisi wote ni wajinga, eti wachache tu, watu wachache watuanzishie vurugu, vurugu hizo zipelekee watu kuingia katika machafuko ambayo kuyazima kazi yake sio ndogo. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, haya tunayasema, hatuwachukii watu wa Chadema kwa maana labda ni wasiokuwa Waislamu au ni Waislamu au chama chao. Tunachukia yale wanaoyafanya, kwa sababu chama kile ni chama tu, lakini wale viongozi ndio ambao wana mlengo ambao haupo kwenye chama, wana mambo ambao wanayafanya kinyume ambacho ni tofauti na yale ambayo yanakusudiwa katika siasa. Mbona kuna vyama vingine, CUF walizungumza, Profesa Lipumba alizungumza, tumeona amezungumza, lakini aliongea kisiasa, hakuonyesha udini, hakuonyesha yani ubaguzi labda wa kikabila. Lakini pia kuna chama kingine cha ST, tunamuona nani Zuberi Zitto alizungumza, ni kiongozi, lakini alizungumza kama siasa. Na Tanzania hii ni nchi ambayo iko huru, maoni yanaruhusiwa, na ndio maana uhuru upo, lakini tunaona wenzetu wa Chadema wanautumia uhuru vibaya. Kwa hiyo tahadhari ambayo natoa kwa ndugu zangu wa Tanzania, tuwe makini sana, hawa wanatupeleka kubaya. Wanatupeleka kubaya. Kwanza uchaguzi bado, lakini tunaona kampeni zimeanza. Kwa ndugu zangu, naomba na kuwasihi kwamba lengo sisi tunayazungumza haya ili wananchi wajue kwamba kama watakuwa wanaunga mkono watu kama hawa, hawa wana uwezo wa kuanzisha vita na wenyewe wakakimbia wakatuacha wenyewe tunauana, hali ya kuwa wao hawana uwezo wa kufanya lolote. Naomba niishie hapa.